Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi mkubwa katika uchaguzi wa marudio uliofanyika katika majimbo matatu ya Singida Kaskazini, Songea Mjini na Longido. Tupate taarifa kamili.
Ninamtangaza rasmi.
Ndugu Monko Justin Joseph, umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo.
Ni uchaguzi mdogo katika majimbo matatu ambao hata hivyo unatajwa kuwa na mahudhurio madogo ikilinganishwa na chaguzi za awali, huku chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kimesusia kushiriki kwa madai ya kuhofia kutokea vurugu. Katika jimbo la Singida Kaskazini, msimamizi wa uchaguzi Rashidi Mandoa amemtangaza mgombea wa CCM Justin Monko kuwa mshindi baada ya kunyakua kura zaidi ya 20,800 kati ya kura 22,200 sawa na asilimia 93.5, akiwashinda wagombea wanne kutoka vyama vya CUF, Tadea, AFP na CCK. Tumezungumza na mbunge mteule Monko juu ya vipaumbele vyake.
Nitahakikisha kwamba napita najionea hayo maeneo tukiwa na watendaji wetu wa TARURA ili kusudi tuweze kuweka vipaumbele na kuhakikisha kwamba barabara hizi zinapitika. Wananchi wetu ni wakulima, tuwasaidie katika kilimo, kupata pembejeo za kilimo, lakini zaidi sana pia tuje tuwatafutie masoko. Katika halmashauri yangu bado hatuna soko. Kwa mfano sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa vitunguu, hatuna soko la vitunguu. Halmashauri yetu pia inakosa mapato. Mapato yanakuja yanalipiwa huku mjini, lakini vitunguu vinatoka Singida Kaskazini. Kwa hiyo hilo tutalitafutia pia, tutatafutia pia fedha ili tuweze kujenga soko la kisasa la vitunguu ili kusudi tuweze pia kupata vyanzo vizuri vya mapato. Sisi pia tunazalisha sana kwa wingi alizeti. Na mafuta ya alizeti kama unavyojua Singida sisi ndio nambari moja.
Huko Songea mjini, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Tina Sekambo amemtangaza Dr. Damas Ndumbaro kuwa mshindi baada ya kujipatia kura 45,700 kati ya kura 47,400 na akiwabwaga wagombea wa CUF na Ada Tadea. Baada ya kuibuka mshindi, Dr. Ndumbaro akazungumza mipango yake.
Na mimi nawaahidi kwamba nitajitoa kuwatumikia kwa maslahi na manufaa ya mji wetu wa Songea.
Na katika jimbo la Longido, msimamizi wa uchaguzi Juma Muhina amemtangaza mgombea wa CCM Dr. Steven Kiruswa kuwa mshindi baada ya kupata kura 41,258 sawa na asilimia 99 na hivyo kuwa mbunge mteule wa jimbo hilo. Uchaguzi katika majimbo hayo matatu umefanyika kutokana na sababu mbalimbali ambazo ni kufariki kwa mbunge wa Songea mjini Leonidas Gamba, kujiuzuru kwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, na wakati katika jimbo la Longido mahakama ilifuta uchaguzi wa Oktoba 2015 uliompa ushindi mbunge Onesmo Ole Nangole wa Chadema.